Mwambie jirani yako kuvunja vifungo vya hatima. Biblia inaonyesha wazi, andika vizuri. Biblia inaonyesha wazi huyu mtu alikuwa kwenye makaburi na alikuwa ana mapepo, amefungwa kwa miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja Yesu akawa anatakiwa afanye kazi yake, na ilikuwa ni siku ambapo alianza kazi tangu asubuhi na ikafika mpaka mchana na ikafika mpaka jioni. Biblia inasema Yesu alikuwa anafundisha. Wakati anaendelea kufundisha kama mifano mingi, inasema kwamba jioni ilipofika akagundua kwamba kuna kazi moja ambayo ni lazima nikaifanye. Maana Yesu alikuwa na tabia, akimaliza kufanya kazi siku nzima, anakwenda usiku peke yake milimani, anakwenda kufunga na kuomba, akimwomba baba yake ili kusudi baba yake afanye kitu. Sema ehe. Sababu ya Yesu kwenda usiku kila wakati kuomba ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anakwenda kutrace, kujua katika ulimwengu wa roho kesho kuna kazi gani ya kufanya, ili kusudi Mungu amwambie akafanye kazi gani, akiifanya aikamilishe. Na ndio sababu kwenye Yohana 17 anasema nimekamilisha kazi yangu. Sema tena amina. Na ndio maana ni lazima tuwe tunaomba usiku ili kusudi Mungu aseme na maisha yetu. Basi Yesu akaamka asubuhi, akagundua kwamba ile kazi inatakiwa ifanyike, lakini imeshafika tayari jioni. Wakati iko jioni akasema hapana, sijamaliza kazi bado, kwa sababu kuna mtu mmoja niliambiwa lazima nimfuate popote alipo, halafu nimtengeneze akapate kuwa chombo cha maana. Na ilikuwa ni jioni sana. Pamoja sawa, asubuhi ilipita, mchana ikapita, jioni ilipoingia Yesu akakumbuka. Sikiliza nikwambie, katika maisha yako usichoke kumngoja Yesu kwa kukutendea muujiza. Inawezekana asubuhi yako ikapita au mchana ikapita na alasiri ikapita, lakini jioni Yesu atakutendea kwa sababu hajamalizana na wewe. Hata kama umekaa Ebeneza hapa kwa miaka mitatu, kuna kitu unakiomba na hujakiona. Sikiliza nikwambie, usichomoke bado. Bado Mungu ana mpango na wewe. Utashangaa jioni yako ikifika, muujiza wako utakuwa mkubwa kuliko wa asubuhi. Biblia inasema wakati imefika jioni, wanafunzi wake walifikiri kwamba kazi imeisha, kwa hiyo wanatakiwa waende wakalale. Lakini Yesu akawaambia tutakwenda ng'ambo ya pili. Sema ng'ambo ya pili. Wakati wanafunzi wake wamechoka, Yesu akasema tunakwenda ng'ambo ya pili. Wakati wanafunzi wake wanatamani wakapumzike, Yesu anasema tutaenda ng'ambo ya pili. Wakati wakina Petro wanasema atalala, walale kwanza, Yesu akasema tunakwenda ng'ambo ya pili. Sikia nikwambie, kuna wanadamu duniani ambao wanakaa wanakuangalia, wamekukatia tamaa, wakifikiria kwamba basi ndio umemalizika. Leo maana nataka nipasue ndani yako, halafu unachomoka mwanangu. Ukitoka pale lazima ukimbilie hatima yako ambayo Mungu amekupatia. Sema tena amina. Sema tena amina nzuri. Yesu sema ehe, akapanda boti. Na ile boti Biblia inasema kulikuwa na boti zingine, akachagua moja. Mbili zilikuwepo, akachagua moja. Kwa nini achague hii? Kwa nini aache zile pale? Sikia nikwambie, inawezekana zile mbili zilikuwa zinajisikia, zilikuwa zinaona zimefika, zimeishia pale, zimeng'aa tayari, ila ile moja bado inamuita, nahitaji msaada wako. Boti inasema nahitaji msaada wako. Akaacha zile mbili, akafuata moja. Hapa kanisani kuna watu wengine wanaweza wakasema kwamba wamefika, wamemaliza, hawataki tena. Sikia nikwambie, wakifanya wao hivyo, wewe usiwe kama wao. Wewe usiwe kama wao. Wewe usiwe kama wao. Wewe mwangalie Yesu. Sema bado sijamaliza na wewe Yesu, nisaidie mimi ili nisonge mbele. Yesu akasema nitaacha boti mbili zinazona zimefika, taitafuta boti moja ambayo bado inanihitaji. Ni nani asubuhi ya leo? Ni nani mchana wa leo bado anamhitaji Yesu kwenye maisha yake, akaguse maisha yake na anasema hajafika? Kama uko mahali hapa, Yesu akutendee muujiza siku ya leo kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Usifikiri katika maisha unaweza ukafika ikiwa bado unaishi. Hapana. The best is yet to come. Yajayo yanafurahisha, haujafika. Leo nataka nikwambie hivi, utatoka katika jina la Yesu na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tena amina nzuri. Niseme nisiseme jamani? Yesu akasemaje? Twende ng'ambo ya ngapi? Ya pili. Kumbe kwenye ile ng'ambo kuna jambo. Sema ehe. Na hapa ndio msingi wa mafundisho yangu ya leo. Kumbe kule ng'ambo kuna jambo moja. Biblia inasema wakati wanaliendea lile jambo, wakapanda ile boti, na ghafla wakati wao kwenye boti, upepo mkali ukatokea, ile boti ikaanza kuyumba. Halafu cha kushangaza, Yesu amelala, kapiga story, kapiga usingizi, kalala. Watu walikuwa wanafikiri kwamba Yesu amelala, na kumbe Yesu hajalala. Biblia inasema alijifanya kama amelala, lakini hajalala. Hiyo ni Agano la Kale. Akasema kwa kuwa nakuja kutimiza maandiko, nitajifanya nimelala na kumbe sijalala. Wakati ule amejifanya kulala, kumbe alikuwa kwenye trance. Sema trance. Trance maana yake katikati ya kuwa macho na usingizi, kuna kausingizi fulani hivi kauvivu kwa kanakuja kale pale. Wakati uko kipindi kile, kumbe Yesu akapaa kwenda mbinguni. Wakati yuko mbinguni, Mungu anamwambia kamalizia ile kazi ambayo ni ya siku ya leo jioni. Kamalizia ile kazi ambayo ni ya siku ya leo jioni. Mimi naona kuna watu hapa watakuwa kama wamelala, kama usingizi, mara ghafla Mungu anafungulia macho, anawaonyesha sehemu ya kufungua duka, sehemu ya kufungua duka, aina ya duka yake na auze nini.
Aha.
Kama analala anaona duka, kama analala anaona mme, kama analala anaona shamba, kama analala anaona mkoa wa kwenda. Na kumbe akifanya hivyo, akichomoka akaenda, Mungu anaweka kishindo kwenye miguu yake, anampa uwezo wa kumiliki maishani mwake, na akifika pale lazima amiliki na afanikiwe kwa jina la Yesu.
Aha. Oh yes. Amen.
Ninakutuma mwanangu, ninakutuma mwanamke, mwanaume, utakachokiona kitu kama kwenye transi, kama umelala ama unaona chochote, ukikiona kakitende.
Aha. Aha.
Mungu yuko upande wako, atakutimizia na atakutimizia haja ya moyo wako.
Yes. Amen.
Waliokudharau watakuheshimu kwa heshima, watakusalimia kwa heshima, watasema umebarikiwa. Waliokuita laana watakuita baraka, waliokuita tasa, mama wa watoto wengi, waliokuita wakupitwa utakumbatiwa. Akisema wa kazi gani, achana naye. Kuna mtu anasema nimpate lini huyu? Wewe hapo usijidharau. Wakati unakuja ambao Bwana ameupanga, utatoka ukiwa mtu wa tofauti. Haijalishi unavyoonekana saizi, nasema haijalishi unavyoonekana saizi. Ingekuwa ni Dar es Salaam, ningeona watu wakipiga kelele nyingi sana na wakasema haleluya. Kuna watu kutokea saizi hapa mtaanza kupanda viwango vya kufanya biashara kitaifa na kimataifa. Naona watu wakisafiri, wakwenda Bangkok, wakwenda China, wakwenda Sydney, wakwenda Turkey, wakwenda Hong Kong, wakwenda Shanghai, maana wanatokea hapa Ebeneza. Nikwambie ukweli, mtatoka mkiwa watu wa tofauti. Sema tena amina pale.
Amen.
Sema tena amina pale.
Amen. Amen.
Sema tena amina pale.
Amina. Amen.
Nasema hivi, utatoka ukiwa tofauti.
Amina. Tabiri, tabiri.
Bwana amepanga, amekusudia.
Yes.
Anayenielewa apokee hii baraka. Anayenielewa apokee hii baraka. Nasema hivi, baraka hizi zikufuate.
Aha. Yes.
Nasema hivi, neema hii ikufuate, ukazae watoto wenye kujielewa, watoto wako wabadilishwe, wabarikiwe.
I receive. Amen. Yes. Yes.
Nasema hivi, kila mfanyabiashara anayejielewa kuanzia saizi namuongezea kasi ya biashara yake, miguu yake inapaa, inapanda, inakwenda, inakwenda, inakwenda.
Aha. Aha. Yes.
Paa mwanangu, paa mwanangu, paa mwanangu. Wakati ndio sasa Mungu anakubariki, wakati ndio sasa Mungu anakuheshimisha.
Yeah, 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 yeah.
Hata kama umezalaulika, usiogope, wewe ni chombo ya Bwana.
Oh yes.
Nasema hivi, kuna watu nawaona wakimiliki viwanja ndani ya Arusha na nje ya Arusha.
Hurrah.
Wana maono ya kumiliki viwanja ndani ya Arusha na nje ya Arusha. Hao watu ninawaona, Bwana atawatendea.
Aha. Yes.
Pokea kiwanja, nasema pokea kiwanja, pokea kiwanja.
I receive.
Na ukipata kiwanja, ukajenga nyumba yako, ukajenga sehemu zako, ufanye biashara, uwapangishe watu wengine, maana wewe ni kichwa sio mkia.
Pokea. Aha. Yes. Aha. Oh yes.
Hautaomba msaada, utaomba msaada.
Yeah, yeah, yeah.
Kama unaamini maneno haya, sema fire mara tatu.
Aha. Fire, fire, fire. Woo!
Sema tena amina nzuri.
Amen.
Sema tena amina nzuri.
Amen.
Biblia inafanyaje? Inasema ikatokea Yesu akalala. Kumbe ni kipindi cha maono. Kabla hajaamka upepo ukapita, tena bahari ikachafuka. Ilipochafuka, wanafunzi wakasema tumekwisha, tumemalizika, hatuwezi kuendelea. Petro akasema, japokuwa ni professional wa kuogelea, maana mimi nilikuwa navua samaki. Petro akasema hii ngoma siwezi. Yakobo akasema niliogelea sana kuvua samaki, lakini hii ngoma siwezi. Yohana ndugu yake akasema hii ngoma siwezi. Sikia nikwambie, kuna mambo unayaweza Lakini kuna mambo mengine unahitaji mtu mwenye upako zaidi kuliko wewe ili ufanikiwe.
Oh yes. Ndio.
Walikuwa wanajua wanaweza kuogelea, lakini ule upepo wakasema huu upepo huwa unazamisha, unaweka chini watu. Sikia nikwambie, unaweza ukawa umesoma, lakini kwa kukupatia kazi isiwe kisomo chako, isiwe elimu yako, ukawa upako na neema ya Mungu. Unamhitaji mtu mwingine akuombee ili upate kazi. Unaweza ukawa ni mwanamke una tumbo la uzazi, ila kupata mtoto lazima upate upako wa kukusaidia usonge mbele. Nasema hivi, unaweza ukawa na akili ya biashara, lakini ili ufanikiwe unahitaji backup ya mtu mwenye upako kuliko wa kwako akusaidie.
Oh yes.
Narudia tena, unaweza kuzaa mtoto akaenda shule lakini akawa hana akili, ni mtoto wako.
Yes.
Ili afaulu unahitaji mtu mwenye upako kuliko wewe akusaidie. Hata kama uko daktari, kuna magonjwa hautajitibu, unahitaji mwenye upako akusaidie. Leo kuna watu wanakwenda na dakika chache sana, niseme nisiseme, kumbe ule upepo ulikuwa na mpango, kwa sababu Yesu akaamka akatuliza upepo.
Hey. Aha. Ndio.
Acha Yesu atulize dhoruba ya maisha kwa jina la Yesu. Sasa hivi ninavyoongea, umasikini ukuachie, magonjwa kuachie.
Amen.
Ghafla nikashangaa Yesu alipotuliza upepo, Biblia inasema alipofika tu ng'ambo akakutana na mtu wa kwanza.
Ndio.
Aliyekutana naye alikuwa ni kichaa wa kukaa makaburini, anajikatakata, yuko kule makaburini, amefungwa sana, ila amegoma kufunguliwa. Kumbe yuko pale makaburini. Unajua sisi manabii tukiingiaga mjini inawezekana usielewe. Pale alipomkuta Dekapoli kulikuwa kuna watu wengi. Dekapoli maana yake ni miji 10. Deka maana yake ni 10. Kwa watu waliosoma wanajua nini maana ya mono, di, tri, penti, hex, hepti, sawa sawa eh? Octi. Sasa dek ni 10. Ile poli ni cities, miji. Dekapoli ilikuwa ni miji 10 yenye nguvu, yenye biashara, na ilikuwa pwani. Kipindi kile siku za nyuma miji mingi ilikuwa pwani kwa sababu ya biashara ya kwenye maji. Dekapoli kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na wafanyabiashara wakubwa, kulikuwa kuna viongozi wakubwa, wakuu wa wilaya walikuwa pale, wakuu wa mikoa, ma RPC, watu wenye uzito kabisa. Lakini nikashangaa anakuja Yesu. Kumbuka ni mwana wa Mungu. Anafika Yesu ndani ya mji kama huo, anapokelewa na kichaa. Ningetarajia nione wale mawaziri, wale wabunge, wale wenye pesa, wale watu wakubwa, mainjinia ndio wangeenda kumlaki Yesu, maana ni Mungu ameingia kati. Lakini tukashangaa anayempokea ni kichaa. Ndio maana nakwambia hivi, nabii yoyote huwa akifika mjini, wanaoanza kumpokea mara nyingi ni watu ambao hawana maisha. Wale wenye maisha wanaanza kumzodoa, wanamsema, wanaacha kumpatia ushirikiano. Hawajui kumbe ni mpango wa Mungu. Na sisi pia watumishi huwa tunategwa hapo. Tukipokelewa na watu wasiokuwa na maisha tunavunjika moyo, lakini kumbe hatujui, hatujui, hatujui. Mungu anajua.
Ndio.
Yule tajiri akija hataona kama amebadilishiwa maisha, kwa sababu anajua niliingia niko tajiri na niko tajiri vile vile.
Aha.
Hajui kwamba ni neema ya Mungu inaweza kumsaidia. Kwa hiyo akimtumia huyu nabii kumsaidia huyu tajiri, huyu tajiri hatampelekea Mungu utukufu wote. Kwa hiyo anachokifanya, anamtafuta mtu ambaye ameachwa, yeye ambaye amefukuzwa na mwanaume wake, yeye ambaye aliachwa na mwanaume wake, yeye ambaye alifilisika, yeye ambaye alishindwa, kama hivyo wewe ulivyo, anamtafuta huyo ndio aje, ili kusudi nabii akikuombea ukabadilishiwa maisha, utukufu wote umwendee Bwana.
Oh yes. Hallelujah. Hallelujah.
Sema tena amina. Sema tena amina nzuri. Akapokelewa na nani? Kichaa. Akafika pale. Kitu ambacho kilichonishangaza, ambacho ndio hasa nakitaka leo kielewe. Alipofika kwa kichaa, kumbuka kichaa anaishi makaburini, anajikatakata, ameshindwa kufunga. Amefungwa, imeshindikana. Alipomfikia tu yule kichaa akamkimbilia Yesu. Akapiga magoti. Akasema, Yesu akasema, fukuza mapepo. Yesu akamwambia, nini afukuza? Akayafukuza. Na yalikuwa yanaitwa jeshi. Jeshi maana yake ni mapepo wengi sana. Jeshi au legion. Mapepo walikuwa wengi sana. Ndio maana kuna kitu nitakacho nilikuwa ninatembea nacho wiki hii.
Na utabarikiwa sana kabisa, sana kabisa. Yesu kafika pale, kamuongelesha, alivyofukuza tu pepo pale pale wa ukichaa pale pale, yule mtu akamwambia Yesu, nikufuate. Yesu akamwambia hivi, hapana, usinifuate. Rudi mjini Dekapoli ukawahubiri watu mambo makuu Mungu amekutendea. Nikajua kumbe yule ni kichaa, na kumbe Yesu alikuwa anaona ni mhubiri. Alipomfungua akamwagiza nenda ukahubiri. Na kweli Biblia inasema mstari wa 20, akatoka akaenda kuhubiri mambo ambayo Yesu alimtendea, na watu wakamsikia wakaokoka. Kumbe alikuwa ni kichaa, amefungwa vifungo vya ukichaa, alikuwa na magonjwa na mapepo, amefungwa, na kumbe ndani yake ni mhubiri.
Yes.
Hatima yake imefungwa na mapepo, ni kichaa, lakini ndani yake ni mhubiri wa Injili. Hatima yake anatakiwa aende Dekapoli akahubiri Injili, ila mashetani yamemfunga asihubiri Injili. Ni wangapi hii leo wamefungwa na shetani katika kila namna ya kufungwa kwao, lakini kumbe ni wachungaji, lakini kumbe ni wafanyabiashara wa kimataifa, wamefungwa na magonjwa, wamekataliwa, wamefungwa na umasikini, wamekataliwa, lakini kumbe wanatakiwa waende wakazae watoto. Mungu awabariki. Wanasiasa wangapi wako Arusha hapa ambao wamefungwa ili kusudi usifanye siasa? Ni wangapi nyota zenu zimeshikiliwa, lakini kumbe ni wa kujenga gorofa? Sikia nikwambie, leo ndio leo. Yesu anasema nifungulie watu wangu hawa.
Yes.
Mungu akaniambia leo nataka unifungulie watu wangu. Wakishafunguka ni watumwa wanakokwenda, wakishafunguka ni watumwa wanakokwenda.
Oh yes.
Waliwafunga wakafikiri hawataweza. Yesu ameingia mjini, anaingia mjini Dekapoli, anamfungua, anaanza kusonga mbele. Sikia nikwambie, leo hii umefungwa sawa, wamekuonea sawa, wachawi wako wengi sana, wamekuzunguka, lakini Bwana anasema leo utafunguliwa na utatoka, utaifuatia hatima yako.
Hallelujah. Hey, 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 hey.
Sema tena amina. Sema tena amina nzuri. Sikia nikwambie, hata kama wanakuona uko masikini leo hii, sawa, wakuone wanafikiri wamekuweza, kumbe Yesu anaweweza zaidi. Atashuka mjini hapa, utashangaa, atakufungua na atakubariki. Ninaona watu ambao wamefungwa na ukoo wao wakisema kwamba hawatatajirika. Wengine wamefungwa na wake wenza wao wamesema hawatafanikiwa. Sikia nikwambie, wanafikiri hautafanikiwa. Mimi nakwambia leo unachomoka mwanangu, unachomoka mwanangu, unachomoka mwanangu.
Amen. Amen.
Kama unaelewa piga makofi mazuri sana.